الحمد لله القائل في محكم كتابه العزيز: ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'du. Watukufu wana itikafu, kina baba kina mama, walillahi alhamdu, tuna wajibu wa kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake nyingi ambaye katuwafikisha kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mwaka huu. Mola ambaye katuwafikisha kulifunga kumi la kwanza, tunataraji kwamba saumu zetu zitakuwa ni zenye kukubaliwa, na tunamuomba hilo kwamba azikubali saumu zetu. Kadhalika kumi la pili limepita na tumefunga, tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala azikubali funga zetu hizo. Walillahi alhamdu, tumeingia kwenye kumi la tatu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa zile zilizopita na zile zilizobakia azifanye kuwa ndiyo sababu ya kupata uombezi siku ya Kiyama, pale ambapo funga itafika mbele yake na imwambie Rabbi abduka, ewe Mola mja wako huyu, manatuhu taama washaraba washahawati bin nahari, nimemzuilia malaji yake na manywaji yake na vile avipendavyo vya halali pia ndani ya mchana wa Ramadhani. Rabbi shafiini, ewe Mola nipe mamlaka nimwombee. Iambiwe saumu shafiuhu, tunakupa mamlaka umwombee huyo. Watukufu wa Islamu, muda huu tuliokuwa nao ni muda wa darsa, na kwa leo hii bado tutakuwa tuna muendelezo kuhusiana na mwongozo wa swali zima lililotuweka hapa, nalo ni swali la itikafu. Kwa siku ya jana tulianzia darasa hili ambalo tulitarajia likamilike kwa siku ya jana, lakini kwa dharura kwa upande wa umeme limetufanya tufikie nusu, na inatulazimu kwa nusu iliyobakia tuikamilishe, kwa sababu ndiyo yenye msingi wa ibada yetu hii, na kuna mambo tusipoyaeleza au tukichelewa kuyaeleza, basi huenda ikawa tutaingiza kasoro, na kasoro siku yoyote ile huwa inaanza kuharibu. Inaweza ikaharibu sehemu ya ibada yetu au ikatuharibia kabisa kabisa. Kwa hiyo tunawaombeni muwe na umakini mkubwa sana, na ujihisi ukilala kwa muda ule uliolala umeupita mlango wa pepo, kwa maana uchukue tahadhari kubwa usije ukalala. Tunafahamia na Waislamu. Leo hii kwenye darasa letu hili tutakuwa tuna mlango unaohusiana na yale yanayohalalishwa kuyafanya mtu mwenye kuitakifu. Wewe walillahi alhamdu umeitakifu hapa msikitini na mwingine popote alipo, kutakuwa kuna wajibu wa kuyajua ni yepi yatakuwa ni halali kwake yeye kwa muda wote atakaokuwa ameitakifu, yani ameutilia nia ataitakifu ndani ya muda huo. Tunasema kwamba haya yafuatayo ndiyo yale ambayo ni halali Kuyafanya mtu mwenye kuitakifu. Jambo la kwanza, ni halali kwa mwenye kuitakifu kuusafisha mwili wake kutokana na taka, ikiwemo pia kuchana nywele, kwamba asije akawa na dhana mmoja wetu kwa sababu ameitakifu tena kuchana nywele itakuwa ni jambo lisilo ruhusa, bali litakuwa lina ruhusa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiitakifu msikitini, na Mama Aisha huwa anatoka nyumbani na kitana chake na anakwenda kuzichana nywele za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume anatoa kichwa chake kidogo kwenye usawa wa dirisha, Mama Aisha anamchana nywele zake kama ilivyo kawaida na ndevu zake, halafu anarudi. Mama yetu mstaarabu huyo, kuonyesha kwamba hili linajuzu. Lakini vile vile hata kunyoa nywele, tujalie upo hapa unahisi ukate nywele zako hapo nje kidogo, inakubalika. Kadhalika kukata kucha, kwenda kukoga, kuvaa nguo nzuri ni halali ukiwa umeitakifu kufanya hayo. Kujitia manukato inakubalika kwa ile siku ya Ijumaa, na kwa zile siku nyingine unapokuwa umefunga kujitia manukato si jambo bora, kwa sababu kujitia manukato ni sehemu ya starehe. Ukiwa unaumwa huna haja nayo. Sasa ukiwa umefunga starehe nyingine hizi unatakikana upunguze. Tunafahamiana hapa tulipo tunayapatapata manukato, ni suna kwa sisi wanaume kufanya hivyo, lakini ukiwa umefunga kwa muda ule wa mchana, yani basi ni bora kuacha kujitia manukato na kusubiri wakati wa usiku. Lakini mtu kama atajiingiza, basi hakuharibu itikafu yake, bali ajue ubora zaidi kwa mwenye kufunga kuacha mambo haya ya starehe, ili kuikaba ile nafsi ishirikiane na kinywa kwa kujizuilia kula na kunywa na yale mengine yaliyoharamishwa kwa upande wa kinywa kama kusema uongo, kusengenya na kadhalika. Ama kwa ile siku ya Ijumaa itabakia ile sunna kwa wanaume ipo pale pale, lakini kwa siku za kawaida ukiwa umefunga kujitia manukato ni khilafu aula, kinyume cha ubora, lakini ukijiingiza haiharibu saumu yako. Tumefahamiana hapo eh? Jambo la pili lililokuwa ni halali kulifanya mtu mwenye kuitakifu ni alkhuruju min almasjidi lihaja, kutoka msikitini kwa haja. Hapa tuzingatie vizuri, kutoka msikitini kwa haja ya kibinadamu ambayo hapana budi utoke kwa haja hiyo, kama kuenda chooni, yani kukidhi haja, kwenda kutia udhu, kuoga, hizi ni haja. Lakini kutoka tu pasina haja ya kimsingi, ukakaa chini ya mti kwa kuwa pana upepo mzuri, kama inavyoonekana baadhi ya watu wanataka kukosea, utoke kwa haja. Wewe unaendesha hii shughuli, kama hutokwenda jikoni, pengine kuna mambo yataharibika. Hiyo ni haja. Wewe ni fundi, kama hutokwenda kuna mambo yataharibika. Lakini tuzingatie sana hapa, kutoka msikitini kwa haja ndilo ambalo ni halali, kwa maana kutoka bila haja tutaona kwamba huenda likakatisha itikafu yako na ikakulazimu kuweka nia upya. Tutafafanua zaidi kwenye lile lililo mbadala wa hili tunalolisema hapa kuwa ni halali, ni kutoka msikitini kwa haja ya kibinadamu ambayo hapana budi atoke yule mtu, kama kwenda kukidhi haja, Kwenda kutia udhu, kukoga, mwili umechafuka sana, basi inajuzu kutoka kwa hilo kwenda kufua nguo zimechafuka sana, lakini yawepo mazingira ya pale pale karibu. Tumefahamiana? Mama Aisha radhiyallahu anha amesema sunna kwa mtu mwenye kuitakifu asiende kumuona mgonjwa. Ina maana kama huko mtaani kuna mgonjwa uulize hali yake, lakini muda wa kuwa umeitakifu na uko ndani ya itikafu kwa siku ulizonuilia, basi sunna usitoke kwenda kumuona mgonjwa, kwa maana si jambo litakalokuwa ni zuri. Kadhalika asifuate janaeza. Hii ndo sunna kwamba Mtume alikuwa haendi kumuona mgonjwa akiwa ameitakifu wala hafuati janaeza, bali kama imebidi ule mgonjwa anaomba auguziwe mle msikitini ili amuone akiwa mazingira ya karibu, kwa sababu kwenda kumuona mgonjwa huenda ikakushughulisha na kukutoa kwenye malengo. Lakini vile vile wala yamassa mraatan, ni sunna unapoitakifu usimguse mwanamke, wala yubashiraha, wala asigusane naye, kwa yani kuchanganyika naye, kukaa pamoja, kwa sababu Mama Aisha anasema yeye alikuwa anapoitakifu alikuwa anaingia nyumbani kwa haja, na ndani ya nyumba muna mgonjwa, lakini hamuulizi chochote isipokuwa anapita kwenda kuondosha haja yake, anarudi msikitini. Huyo ndiyo yupo karibu, lakini akiweko mbali, basi ulizia hali yake tu kwa wale walio karibu kwa muda huo. Hii ndo asili ya sunna. Tumefahamiana eh? Na hayo yamethibiti kwa hadithi iliyokuwa ni muttafaqun alaihi, kwa maana imewafikiwa kwa masharti ya Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Jambo la tatu ambalo ni halali kulifanya mtu mwenye kuitakifu ni kutoka msikitini kwa ajili ya kwenda kula na kunywa, na hili linazingatiwa ni pale ambapo haitofanya wepesi kukifikia kile chakula, kumfikia kile chakula akiwa ndani ya msikiti. Ina maana kama itafanya wepesi chakula kuletewa msikitini ukiwa umeitakifu, haikubaliki kwenda kula nje au nyumbani. Lakini kama itafanya uzito kuletewa msikitini, basi inajuzu kama hapa mtu kwenda kula nyumbani kwake halafu na kurudi. Tumefahamiana eh? Jingine lililokuwa ni halali kulifanya mtu mwenye kuitakifu, al-aklu washurbu wan-naumu fil masjidi, kula, kulala, kula, kunywa, kulala ndani ya msikiti inajuzu, hata kama mtu atajiwekea kihema kama mfano wa vile vya ndarua akaingia ndani mle, tujalie kingelikuwa chote ni changuo, inajuzu. Tumefahamiana eh? Lakini hii kula na kunywa na kulala msikitini kuwa inajuzu ni pale atakapozingatia usafi wa msikiti na kuhifadhi kutokana na uchafu. Na ndiyo ikawa inasisitizwa unapolala msikitini kutandika nguo ili kuwa ni hifadhi kwa chochote ambacho kinaweza kutokezea kikawa kimehifadhika kwenye nguo yako. Kwa hiyo wale ambao wanalala msikitini, na ndiyo sisi wenye kuitakifu, ukiangusha ubavu wako chini, basi tandika shuka yako ili kukinga lile ambalo lina uwezekano wa kutokea, ili usije ukauchafua msikiti. Kadhalika na kula, ikiwa hutauharibu msikiti kwa kula kwako, inajuzu kula msikitini sambamba na kunywa, kwa sababu imethibiti hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikula msikitini vyakula vya aina mbalimbali ikiwemo nyama. Tumefahamiana vizuri. Lakini jambo la tano ambalo ni halali kulifanya mtu mwenye kuitakifu ni kuhudhuria darsa kama hivi. Tumeitakifu, lakini imebidi kwa kheri ya darsa na thamani yake kwa Muislamu, basi tumesogea. Kwa hiyo inajuzu ukiwa umeitakifu na ndani ya msikiti muna darsa au muna dhikri pengine ya pamoja, basi ruhusa ipo kuhudhuria mahali kama hapo. Kama hukuhudhuria haiwe ni haramu, lakini itakuwa umeacha lililo bora kuliko hata itikafu yako, kwa sababu kupitia darsa ndiyo utapata mwangaza wa itikafu yako. Jingine ambalo ni halali kulifanya mtu mwenye kuitakifu msikitini ni kuzungumza kwa yale ambayo yanaleta faida. Inajuzu msikitini kuzungumza kwa lile ambalo linaleta faida, au kuuliza hali za nyumbani zilivyo, ama kuzungumza yale ambayo hayaleti faida, mipango mingine na ambayo hayana ulazima. Hili si halali, utapata dhambi kwa sababu litakuwa linaondosha makusudio ya itikafu na ile sheria iliyowekwa kwa ile itikafu. Kwa hiyo tujitahidi sana tunapokuwepo mazingira haya kuto kuzungumza, kwa maana tusizungumze yale ambayo ni ya kawaida, tuzungumze mambo ya ufanikishaji wa hili. Soma Qur'ani, lete adhkari, au pengine kuna haja ya kuzungumza, unahisi kwa hili linafanikisha hili la itikafu, basi ruhusa ipo. Tumefahamiana eh? Jambo la saba lililokuwa ni halali kulifanya mtu mwenye kuitakifu ni kwenda kutembelewa na ahali zake. Inajuzu wewe ukiwa uko msikitini kuja mtoto, mke, mama, baba na kadhalika, kuja kukutembelea. Sio wewe kwenda kuwatembelea, wao kuja kukutembelea wewe. Na hili limethibiti kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ameitakifu msikitini, mke wake mmoja Mama Safia akaenda kumsalimia huko msikitini na akazungumza naye Mtume. Mama Safia akazungumza na Mtume na Mtume kuzungumza na mke wake huyo kwa muda wa saa nzima. Kwa hiyo na wewe inajuzu ahali zako kuja kukutembelea mkazungumza yaliyo ya halali kuyasema ndani ya msikiti kwa muda wa saa nzima. Na pia inajuzu kutoka kwenda kumwadisha, kwenda kumshindikiza pale aliyekuja kukuona na wewe umeitakifu anaondoka, inajuzu kwenda kumshindikiza masafa ya karibu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuaga mke wake Safia kwamba anarudi nyumbani, aliposimama na Mtume akasimama. Tumefahamiana kwa ajili ya kwenda kumwadisha, na akampeleka mpaka chini ya mlango wa nyumba yake. Na hapa ndo tunapata kujifundisha akhlaqi njema kwamba mke ni mtu wa kuthaminiwa kweli kweli kabisa. Tusione hivi tulivyozoea na kwenda safari peke yake, hata hujali, anakwenda mjini, anakwenda Pemba peke yake, wewe hujali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa vile ni usiku, nyumba haiko mbali kiasi hicho, lakini alipoinuka Mama Safia kurudi nyumbani, na Mtume akasimama na yeye kumpeleka nyumbani, halafu akarudi. Lakini katika safari hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumrejesha Mama Safia nyumbani, walipita watu wawili. Walipopita watu wawili wakamuona Mtume yule na ni usiku, wakasema itakuwa Mtume amefuatana na mwanamke, acha tumjue ni nani. Kwa hiyo wale vijana wawili wanaume wakazidisha spidi. Tumefahamiana eh? Walipomkutia Mtume wakampita vyup.
Mtume akawaambia njoni, njoni, njoni. Wakarudi, akawaambia kwamba huyu ni mama yenu Swafia. Wale vijana wakasema hamna tatizo Mtume, ya Rasulullah, hamna tatizo. Akawaambia inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, shaitani anapita kwenye mwili wa mwanadamu mapito ya damu. Kwa maana Mtume alijua asingeliwaambia huyu ni mama yenu Swafia, huenda ikawa asubuhi wangelimvumisha vibaya. Kumbe Mtume huwa anakataza wenzake wasizini, kumbe usiku usiku anajificha ficha. Kwa hiyo ndo akaona shaitani asije kwenda kuwashawishi wale, akawaambia njoni, njoni, huyu ni mama yenu Swafia. Wakajitakasa, hatuna dhana mbaya ya Rasulullah. Akawaambia hapana, inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, shaitani anapita kwenye mwili wa mwanadamu mapito ya damu, na mimi nimeogopea shaitani kuja kutia kitu ndani ya nafsi zenu mukawa mmechafuka, ima kwa kumnisingizia uovu au kuingiza hata dhana mbaya ndani ya nafsi zenu. Tumefahamiana hapo? Vile vile miongoni mwa mambo yaliyokuwa ni halali kuyafanya mtu mwenye kuitakifu ni kuweka tandiko au kitanda hasa msikitini. Ukachukua godoro lako ukaliweka, au ukachukua kitanda chako ukaja ukakifunga msikitini. Tumefahamiana eh? Inajuzu kama una nafasi mwenyewe utaweka mahali maalumu kando, ukichoka pengine huwezi kulala chini, unalala juu ya godoro hilo au tandiko hilo au kitanda hicho. Tumefahamiana eh? Lakini pia ni halali vile vile ukiwa umeitakifu kujifanyia hema kama tulivyokwisha kutanguliza, ukawa mwenyewe umekaa sehemu hiyo, unaondoka kwa swala, ukisha mwenyewe unakaa hapo hapo, inajuzu. Vile vile katika yale yaliyokuwa ni halali kwamba yanayofaa kuyafanya mtu mwenye kuitakifu, atawallu fil masjidi, kutia udhu msikitini. Ukienda msikiti wa Maka ni msikiti mkubwa na vyoo vyake viko masafa kidogo. Sasa utakutia sehemu zilizowekwa maji ya Zamzam za mifereji ya juu, udhu umekutoka, basi unaweza ukachukua chupa ukaingiza udhu mdogo mdogo, hata kutawadha mara moja moja au kwa kutumia maji machache, na wale walinzi hawakuondoshi kwa sababu wanajua hadithi hii ipo kwamba uko kati huko mahali mbali, utoke ukatie udhu ni shida. Kwa hiyo wanaruhusu kutia udhu mdogo kule kule msikitini. Kwa hiyo na wewe pengine imetokezea dharura na msikiti wetu ndivyo ulivyo hivi, naweza kwenda kama kule ubavuni ukatia udhu, lakini kwa hodhi letu lilipo tunashauri nenda kule, kwa sababu tutatia shaka huu ni mkojo, huu ni maji. Tumefahamiana eh? Kwa sababu hatujaandaa sehemu hizo ambazo unaweza ukaingiza udhu ndani ya msikiti, sio nyuma, ndani. Tumefahamiana eh? Hayo tuliyotokana nayo watukufu wana itikafu, kina baba kina mama, yalikuwa ni yale yanayojuzu, yani yaliyo halali kuyafanya mtu mwenye kuitakifu msikitini. Sasa tunaingia mlango wa pili, hukumu ya itikafu ya mwanamke ndani ya msikiti. Je, inafaa mwanamke na yeye kuitakifu ndani ya msikiti? Tunasema inafaa, na kwa masharti. Na kwanza tunaonyesha namna ya kufaa kwake, alafu tutakwenda masharti ya itikafu ya mwanamke ni yepi. Tunasema kwamba inasuniwa kuitakifu ndani ya msikiti kwa wanawake kama vile ambavyo inasuniwa kuitakifu msikitini kwa wanaume. Tumefahamia eh? Kwa maana hiyo, ikiwa mtu atataka kutia kasoro, wanawake wako msikitini, sisi hatuendi, hata siji tukuambie vipi wewe, Na itikadi hiyo kwamba pengine kwa kuwa wanaswali wanawake wameitakifu tena we usiende. Kuna mengi ya kuambia wewe mpaka uweze kufahamu, lakini sisi tunalolisema muda huu kwamba inasuniwa mwanamke kuitakifu msikitini kama vile ambavyo inasuniwa itikafu hiyo kwa wanaume, muda wa kuwa hapajaogopewa fitina, muda wa kuwa hapajaogopewa fitina. Inaweza ikaogopewa fitina, pengine yule mwanamke kenda kaitakifu msikiti ulio kando na mji, kiasi ambacho linaweza kutokea jambo huko hata watu hawajui. Sasa pakiogopewa fitina, haitojuzu kwenda kuitakifu msikitini, na itabidi azuiliwe kwa ajili ya kukinga ufisadi, yani maharibiko yasije yakatokezea. Na tukisema kwamba wanawake inajuzu kuitakifu msikitini ni kwa yale yaliyopokea Mama Aisha radhiyallahu anha, anasema kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama kana yatakifu al-ashra al-awakhira min Ramadhana, alikuwa akiitakifu siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata tawaffahu Allahu, mpaka akamfisha Mwenyezi Mungu. Thumma atakafa azwajuhu min ba'dihi, kisha wake zake wote wakawa na itakifu msikitini baada ya kufariki kwake. Sallu ala nabi. Kila mmoja muangalie jirani wake, yuko na sisi, yuko na nini. Unapolala mahali panaposomwa unapata dhambi. Hebu tukaguane kidogo, kila mmoja angalie kulia, kushoto. Na ndiyo ikawa ni vizuri watu wakikaa darasani wakae karibu karibu. Huenda ikawa mwenzako anapata hasara, hayasikii yanayosemwa, mguse huyo. Sallu ala nabi, tuwepo hadhiri. Haya tunayoyasema yanaweza yakaharibu itikafu yako ya siku 10, usipate lolote. Sasa itakuwa ni hasara, na hatujakusudia kwamba tuwaite watu waje hapa halafu wakose faida. Kwa hiyo tunapoeleza masuala haya ambayo ni tunu kwa wengi, huyasikii mara nyingi isipokuwa mwaka mara moja, unatakikana uwepo hadhiri. Haya, baada ya kuona kumbe mwanamke inafaa kuitakifu msikitini kama inavyofaa kwa wanaume, lakini kutakuwa kuna masharti, nayo ni haya yafuatayo. Ili isihi, yani iwe sahihi itikafu ya mwanamke, ili iwe ni sahihi, kutakuwa kuna masharti matatu. Masharti mangapi? Masharti mangapi? Matatu. Kwanza, kama ana mume, an ya'dhana laha zawjuha, aruhusiwe na mumewe. Tumefahamiana eh? Au kama hana mume aruhusiwe na walii wake, au kama ni mtumwa aruhusiwe na bwana wake. Kwa hiyo kina mama huko, kama kuna mtu kaja hapa kuitakifu kwa kuwa kaona ni jambo la kheri, lakini hakupata ridhaa ya mume, tunamuomba hivi sasa akunje nguo zake, arudi akamwombe radhi mumewe, atake ridhaa ya kuja huku. Kama una uhakika mume hakukuruhusi, ulitumia nguvu tu, mimi naenda zangu hunizuii, mimi naenda kwa kheri, we ni nani? Tunakuambia sasa hivi kunja nguo zako kwanza, urudi kwa bwana wako mdogo upate radhi zake, ndiye upate radhi za bwana mkubwa Mungu. Tumeelewana vizuri? Kina mama, tunakariri, ili itikafu yako iwe sahihi. Kama una mume, kuja kwako hapa au kokote utakako itakifu, uwe umepata ridhaa ya mume. Kama huna mume, ya ridhaa ya walii wako. Kama ni mtumwa, basi kwa ridhaa ya bwana wako aliyekumiliki. Sharti la pili la kusihi itikafu ya mwanamke, an yakuna fi alla yakuna fi itikafiha Isiwepo kwenye itikafu yake fitnatun laha, mtihani kwake, au lighairiha, au kwa mwenzake. Ikiwa mwanamke ataitakifu msikitini, lakini kuna mtihani kwa upande wake, pengine kuna watu huku kidogo wana dhamira mbaya dhidi yake, au watapata madhara kwa sababu yake, kwamba wanaume watapata madhara kwa sababu ya mwanamke yule hakujihifadhi vizuri, au anazungumza msikitini, anacheka, amekuja na manukato, jambo ambalo kwao ni haramu kulisikia mtu mwingine, itikafu yake itakuwa imekosa sharti. Kwa hiyo kwanza itabidi yafanyike marekebisho. Kama kaingiza manukato, kwanza akakoge, aingie msikitini hanukii hata kidogo, labda mafuta ya mgando, lakini mafuta yoyote yatakayotoa harufu na ikawafika wanaume, itikafu ya mwanamke huyo itakuwa iko kwenye mashaka. Tumefahamiana eh? Mwanamke ili itikafu yake isihi, pasiwepo fitina, yani mtihani kwa upande wake dhidi ya wanaume walio msikitini au hata wa nje watakaopita na kumwona. Kadhalika isiwepo fitina kutoka kwake kwenda kwa mwingine kwa sababu yeye ameitakifu. Na moja miongoni mwa fitina ni mwanamke kuwekwa msikitini akasikilikana harufu yake au sauti ya mapambo yake. Hili ni kosa. Sharti ya tatu inayozingatiwa kusihi kwa itikafu ya mwanamke, antastatira ani rijali, ili isihi itikafu ya mwanamke basi ajistiri kutokana na wanaume, asije akavua nguo zake na wanaume wanamuona, nywele zile, miguu ile. Hili litakuwa ni tatizo. Antastatira, ajistiri yule mwanamke, ani rijali, kutokana na wanaume. Na ndiyo mkaona pazia hilo hapo kwamba muwe mmestirika. Tena kizuizi hicho kiwekwe maalumu kwa wanawake. Lakini kama anaitakifu na mumewe tu msikitini, basi japo hakuna pazia, lakini kwa imani za kwetu sisi watu wa leo hii, basi kuwepo pazia ni kurba ya kusema ni jambo la wajibu, kwa sababu kinachohofiwa asije akawaingiza watu kwenye mtihani au kuingia yeye, kwa sababu hata ukiwa umefunga jicho bado linaona, na jicho lina asilimia kubwa ya kuipunguzia funga yako ufaulu, kwamba jicho linaweza likaleta kasoro kwenye funga yako, umeangalia si kwa njia ya kheri, basi litarejesha chini ufaulu wako, hata iwe ni kwa mke au mume, licha ya mtu mwingine wa mbali. Kwa hiyo masharti matatu haya kina mama mnatakikana muyajue vizuri, na kama utakuwa unashaka utayasahau, mikarara ipo hii. Tumefahamiana eh? Kila mada utakayoendesha itakuwa ina mkarara wake, unaweza mwenyewe ukajisomea kwa mara hii, kwa sasa, kwa halafu kwa mara nyingine, ili unakuja kwenye itikafu au unakwenda kwenye itikafu uwe unauelewa mzuri. Tumefahamiana eh? Kata.